One. Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team. Mazee tuko serious, wengine wetu ni magenius. Tunabebana bila wasi, utandawazi tunaenda kasi. Hatunaga maneno bwana, ila vitendo sana.
Hello everybody out there. Inakuwaje? Mambo ni kwere kweche. Kupitia Tujibebe Show kila weekend tunasomana hapa kwa 90.7 Moshi FM, na leo tuko na deal na issue ya safari ya kujitegemea kwa binti. Na hapa tunaulizana, je, unachukulia vipi kazi za kujitolea kama fursa ya kujenga wasifu wako na kupata uzoefu wa ajira?
Karibu kwenye ulimwengu wa Tujibebe. Leo tungependa kutafakari nanyi pamoja. Sikiliza ujumbe kisha tuma maoni au majibu yako kwenda @tujibebetz kwenye Instagram au @tujibebe kwenye Facebook. Usiishie hapo. Endelea kusikiliza kipindi chetu kupata nondo zaidi.
Champion. Champion.
Well. On the mic here, microphone queen, Olga Machupa, and beside Dada Yuyu, Yustasela John. Yani mambo yako on fire. Yes, jitupie kwenye social media zetu ama social platform Moshi FM 1 Instagram na Facebook ni Moshi FM 90.7. Pita YouTube kupitia Moshi FM Online. Usiache kusubscribe the channel, but for your info pitia kwenye page zetu officially Facebook @Tujibebe, Instagram @TujibebeTZ. Na usisahau tunazo code ya kuzungumza na mtaalamu wa afya ya uzazi, yani bure kabisa. So kwa maswali ambayo yanakutatiza na unahitaji majibu, basi wewe piga namba hizi hapa upate kuongea na mtaalamu wetu. Well, namba ni 0800753333. Yeah.
Yes, big five to yourself, but hebu funguka. Je, unachukulia vipi kazi za kujitolea kama fursa ya kujenga wasifu wako na kupata uzoefu wa ajira? Sasa tuchane kwa 0629 907 907.
Okay, kwa upande wa chokoza mada tuko na Kage na Ana pamoja na marafiki zao wakipeana madini hapa na pale na kwaje kwaje. Hebu tusikize.
Kage, Ana, nimepata viti, njoni tukae huku.
Jamani, kongamano la leo limejaa.
Yaani, mwaka huu kuna mabanda ya makampuni na waajiri wanaotafuta wahitimu wa kujiunga nao.
Ana, si bado hujapata kazi?
Ndiyo. Nimetafuta kazi mwaka mmoja lakini hamna chochote. Nishakata tamaa mwenzio. Walau hata hizi hela bibi anazonipa zinanisaidia na maisha ya kila siku.
Ana, mimi nimeshakuambia mara mia kidogo. Anza kujitegemea. Utamtegemea bebi wako au wazazi wako mpaka lini?
Sasa nifanyaje? Nimeapply lakini hamna hata mmoja aliyeniita kwenye interview.
Katika huo mwaka umetafuta mtu mwenye uzoefu atakayeangalia CV yako au kukufundisha mbinu zitakazokutofautisha na wengine?
Alafu pia Ana, najua uonyeshi ujuzi ulionao unavyoomba kazi. Umebobea mno kwenye hiyo degree yako. Siku hizi vijana wengi wana degree, sema wewe una talanta nyingi kama kuchora, kuandika, eh? Una hakika kama unavielezea hivi vitu ukiwa una apply?
Kweli mmenipa vitu vya kutafakari. Wacha nijaribu tena. Kwa kweli binafsi nimechoka kuomba hela kwa kila kitu.
Yeah, nao ni tamu ya kitaa. Ngoja tuanguke pande hizo tusikie kwani mitaa inasemaje.
Kwa majina naitwa Lightness Makota. Unapozungumzia kazi za kulea, kwanza zinanifanya nijenge uzoefu wa kazi. Pili, zinanifanya niweze kujuana na watu mbalimbali. Zinanipa fursa ya kupata kazi zingine ambazo zinaweza zikatokea za faida kama vile labda kuajiriwa.
Kwa majina naitwa Josephina Asenga. Binafsi kazi za kujitolea zinanijenga katika wadhifu wangu, yani nikiwa kule nimejitolea napata experience kutofautiana na nikiwa chuoni, kwa sababu kule nakutana na watu wengi, najifunza mambo mengi, hata baadaye nikija kuajiriwa nakuwa na uzoefu.
Kwa majina naitwa Austin Lianga. Kwa upande wangu kazi za kujitolea zinasaidia kwa sababu gani? Ukifanya kazi za kujitolea inakujengea kwanza jina, kwa hata kama unakuwa huko kwenye ajira, lakini jina lako linakuwa kubwa, kitu ambacho baadaye ikifika labda ni muda wa kutafuta ajira.
Ajira kwa upande wako inakuwa ni rahisi kupata ajira kwa sababu tayari ulishatengeneza jina.
Kwa majina anaitwa Ian Charles, na nikizungumzia kuhusu swala la kujitolea, kikubwa zaidi kwenye kujitolea tunaamini kwamba hamna ile kipato ambacho unaweza ukaingiza, lakini kwa upande wa pili kinakuongezea wewe faida, kwa sababu unakuwa wakati unajitolea unaendelea kuongeza ujuzi ambao ulikuwa unao, ndio ulikuwa nao, lakini unaendelea kuongeza ujuzi, unakuwa mkubwa zaidi na kufanya kitu kiwe perfect zaidi. Inajenga nafasi na watu wengine ambao wanajua zaidi, na pengine labda kama kuna fursa ambayo inaweza ikatokea watakuunganisha, kwa sababu wenyewe wanajua uwezo ulionao.
Kwa majina naitwa Godson Clement. Kazi za kujitolea zinanisaidia kwa mambo mengi. Haswa jambo la kwanza ni uzoefu wa kazi. Alafu kitu kingine pia changamoto, unajua kwenye kila kazi unaofanya kuna changamoto ambazo zinatokea katikati. Kitu kingine ni kutengeneza jina, pia uaminifu, kujulikana, na jambo la mwisho ni kupata exposure ya watu tofauti tofauti, kukutana na watu tofauti wanakujengea uwezo mzuri wa kufanya kazi ambayo umekuwa ukijitolea.
So, baada ya kutoka mtaani kuweza kuwasikiliza wana, hebu tudondoke kipande cha Moshi FM 90.7 na maanisha Facebook. Kuna wana kibao wameweza kutoa maoni yao, lakini namuona hapa Johannes Bita John anasema hivi, na mabosi nao wanasumbua sana. Lakini asante sana Frank Julius. Lakini pia Godrisen Kimaro anasema waendelee tu kusema hivyo hivyo, sisi humu tumezunguka na vyeti, yani tumesukuma migeti ya watu, sasa hivi ni mamua zangu kupambana na zege pia tofali, ili mradi tonge mdomoni. Yes, alafu anasema kuna mchongo anausikilizia bado. By the way, mmetisha sana kipande cha Facebook. Shout out sana kwenu. Yes, kwa kuweza kuchill na sisi. Sa na wote tukamsikilize Olga Machupa amefanya bonge la interview na mkuu wa wilaya ya Mwanga Abdallah Mwaipaya. Wamezungumza vitu vingi sana na kupitia yeye najua tutajua vitu vingi sana, tutajifunza vitu vingi sana. Twende tukawasikilize.
Mimi naitwa Abdallah Musa Mwaipaya. Kitaaluma mimi ni mwandishi wa habari na nimefanya kazi hii katika electronic media ambapo nimekuwa mtangazaji wa radio na television kwa miaka 20. Kabla ya mwaka jana Mheshimiwa Rais kuniteua na kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga mwaka 2021 mpaka leo ni mkuu wa wilaya ya Mwanga.
Asante sana kwa utambulisho, Mheshimiwa Abdallah. Sasa tunataka tumjenge kijana. Unaweza kujenga wasifu wako kupitia kazi yako ya kujitolea ili kuweza kupata ajira. Tunafahamu kwamba wewe pia ulishawahi kuwa mwajiriwa pia.
Na kabisa kiukweli, kwa sababu hakuna kitu wanasema safari ya mamilioni ya maili huwa inaanza na hatua moja. Tunajua changamoto iko kubwa sana ya ajira, lakini kikubwa zaidi tunapata watu wengi hasa vijana ambao huwa wanajitolea kwenye taasisi na ofisi na mashirika mbalimbali. Ni fursa ya pekee ambayo unaweza ukaitumia ikaonyesha uwezo wako wa hicho ambacho umeenda kukifanya katika ofisi au taasisi husika. Na vijana wengi wanakuwa wana chuo, umetoka chuo kuna wakati anakuwa intern pale, anapelekwa sehemu, unaenda kufanya yale mazoezi ya majaribio. Sasa kuna wakati ukienda, jaribu kuonyesha uwezo wako wote kwa hicho ambacho unaweza ukakifanya. Na vijana wengi wamepata nafasi nzuri kwenye taasisi hizo hizo kwa majaribio. Unatoka kuna wakati unaona kuna nafasi zinatangazwa, aidha wanaweza kaja wakahitaji watu, na mara nyingi watu wanakuja kutokana na ufanisi ambao ulikuwa unaufanya, kutokana na kujituma ambako ulikuwa unakufanya, sehemu ambayo unajitolea wewe unakuwa ni kipaumbele cha kwanza. Na hata kwenye maofisi haya kuna fursa mbalimbali zinatokea, hata kwenye ofisi zetu hizi kuna fursa mbalimbali zinatokea wa karia yake ya maisha. Mimi mwenyewe nimemaliza chuo mwaka 2000 na 2001 mimi nikaanza kazi, na nilianza kazi kwa kujitolea, lakini hatimaye baadaye nikaajiriwa. 2002, 2003 nikaondoka sehemu niliyokuwa nafanya kazi, nikaona sehemu nyingine kwa jitihada za kazi ambazo nilikuwa nafanya, nikajiunga na IPP tangu mwaka 2003 mpaka mwaka jana nilipoondoka IPP. Nimefanya kazi miaka 18.
Lakini pia kupitia kazi za kujitolea, Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya, naweza kusema kwamba kupitia kazi hizo zimekufikisha hapo ulipo leo.
Kwa kiwango kikubwa sana. Kuwa na ndoto kwamba wewe unataka kuwa nani leo. Hata unaweza ukaenda kujitolea kwenye kitu ambacho huna passion nacho, ukipendi. Ukienda kufanya kitu ambacho ukipendi ni mara nyingi na ndio maana unashindwa kufanya vizuri.
Na ndio maana unaishia njiani. Na mtu ukifanya kitu ambacho unakipenda utakifanya kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, na mwisho wa siku pale unaweza ukaonekana. Kwa hiyo na nachoweza kusema kwamba swala la kujitolea kwa namna moja ama nyingine mimi limenifikisha hapa nilipofika hapa leo. Lakini jitihada zile ambazo nilikuwa nazifanya kwa nguvu zangu zote, kwa sababu ni fani ambayo nilikuwa naipenda, ni fani ambayo nilikuwa yani ni ndio ndoto yangu mimi. Hakuna mtu ambaye kwenye familia, marafiki, tangu nasoma, hakuna mtu ambaye alikuja kushangaa mimi kuwa mtangazaji wa radio kwenye mafanikio ya maisha.
Okay, na sasa hebu tuambie kuna fursa gani kubwa kwa kijana ambaye anakusikiliza ama binti ambayo anaweza kuipata katika kazi za aina hii, yani kwa kujitolea?
Huwezi kujua unajitolea kwenye nini, kwenye kila sekta au kwenye jambo ambalo unajitolea kulifanya, fursa hapo zinapatikana, kwa sababu ukawa sehemu unajitolea, unafanya kazi na interaction pengine ikawa kubwa. Huwezi kujua leo umekutana na nani, kesho unaweza ukaja ukashangaa watu wanasema ndio kapata hizo connection. Kwa maana ya kwamba unapofanya jambo hakikisha kwamba unafanya kwa nguvu zako zote, onyesha uwezo wako wote, na wakati mwingine kufanya interaction, kukutana na watu. Usiogope kukutana na watu. Kutana na watu, jipambanue, jieleze, unaweza ukafanya nini, ukafanya nini. Ukiona kuna fursa fulani, umeona kuna watu wamekuja au afisa fulani kaja, kwa hiyo nini, jaribu kupata hata mazungumzo naye, zungumza naye, mweleze vitu ambavyo unafanya, unapenda nini, sikiliza watu waliofanikiwa au wamefanya nini na wanapenda matamanio yako na wewe ni nini. Sikiliza ushauri wa watu. Mwenyezi Mungu yuko pale mbele.
Amen. Sasa Mheshimiwa Abdallah, kuna wadogo zako lakini pia kuna vijana ambao wanakusikiliza. Mara nyingi tunasemaga kwamba wanapendaga yani kama vile mseleleko fulani hivi katika maisha. Sasa kwa hawa vijana ambao wanakuwa wanategemea mahusiano ya kimapenzi kama namna ya kupata kipato ili kuweza kujitegemea ama kujikimu. Sasa hii njia ni sahihi kwa kijana kuweza kujitegemea?
Hakuna njia fupi kwenye maisha. So shortcut is the wrong cut. Fanyeni kazi. Na vijana wote ambao wananisikiza hivi sasa, jitahidi, pambana, fanya kazi. Uwe binti, uwe mvulana, pambana. Maisha hayako namna hiyo. Kwa sababu leo unataka kuishi kwa namna hiyo na umri unakwenda. Sawa, unaweza ukawa unaenda huku kuendesha kama ndio mtindo wako wa maisha, lakini umri unakwenda, utachoka. Na kwa maana hiyo tusitegemee mseleleko. Hakuna ganda la ndizi kwenye maisha na wala hakuna njia ya mkato kwenye maisha. Tupambane, fanya kazi. Hiyo ndio ambayo kitu pekee ambacho kinaweza kukutoa kwenye maisha. Fanya kazi kwa bidii, acha a shortcut. A shortcut is a wrong cut. Na lazima waweze kufahamu vijana ambao wanasikiliza sasa hivi, kitu pekee kitakachoweza kukutoa kwenye maisha ni kupambana. Kitu pekee kitakachoweza kutoa kwenye maisha ni kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi, hakuna mseleleko hapo.
Of course ndugu zetu wamefunguka kabisa, and I hope na wewe umejifunza kitu kupitia mahojiano hayo. Shout out kwa Olga pamoja na mkuu wa wilaya Mwanga Abdallah Mwaipaya, lakini pia pale kwenye Chokoza Mada. And by the way pale mtaani pia vijana wamefunguka, yani imekuwa ni bonge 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 la interview.
E bana, tunazo namba za kupa wewe nondo na ukaishi nazo. Kama una maswali yanakutatiza na unahitaji majibu, basi tucheki right quick na kuweza kuzungumza na mtaalamu wetu bora kabisa kuhusu maswala ya afya ya uzazi. Sasa well, tucheki kwa namba hizi hapa 0800753333. Yeah, but hivyo hivyo unaweza kupitia peji zetu official. Yeah, Facebook @Tujibebe na Instagram @TujibebeTZ. Wow, Tujibebe.
Tung'are.
Maamuzi ni mengi ninayoyaona, yaona, nawaza nifanye nini, niwe nani, sijui naweza nini, sijui nifanye nini.
Oh, najua nimebarikiwa vipaji na kila kimoja kina ulipaji, nifanye bidii, hamna budi. Nawaza nawaza na kuwazua, nawaza nawaza na kuwazua.
Labda niwe daktari.